Basi ngoma hatua nzuri ya pili inaanza, mabibia wenyewe wanafurahia kinoma, wanapewa pesa na hawa matajiri. Basi ile mabibia wanafurahia tu, kumbe hawa matajiri kikosi cha kichawi wenyewe wanatoa pesa kama kutoa kafara, kama vile kutoa sadaka. Basi mara ghafla hawa wadada wote waliopewa pesa basi wakaanza kuchanganyikiwa, wanaanza kuwa vichaa, wanafanya matukio ya ajabu kinoma. Oya, hawa wadada wanafanya michezo ya ajabu kinoma baada ya kupewa pesa na wale matajiri. Hawa dada ni kama vile wanachanganyikiwa. Oya, ilikuwa sio poa. Mimi najua una hamu ya kuitazama hatua nzuri ya pili. Cha kufanya, embu subscribe na karibu kuitazama hatua yake ya pili. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kifutwe kabisa duniani? Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani? Mi kama Baraka bana, come on, mi naweza kusema kuhonga bana, kuhonga bana kungefutwa kabisa, kusiwepo, ingekuwa unyama mingi sana. Yani tungekuwa tunapeana bure tu, si wenyewe tumepewa bure, afu tungekuwa na sisi tunapeana bure tu, ingekuwa unyama ujue. Mi binafsi bana natamani kitu ambacho kingefutwa kabisa duniani basi ni kuhonga. Wewe niambie hapo chini kwenye comment ni nini ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani, kifutwe kabisa. Dondosha komenti yako, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti, vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Bibi Vera anapigiwa simu. Bibie anachokuja kuambiwa kwamba yule bwana mdogo ambaye alikuwa anapigwa kinoma ili atoe machozi, yule bwana mdogo mtoto wa tajiri kama zezeta hivi, yule bwana mdogo basi tayari amesharejeshwa kwa baba yake. Basi da, Bibi Vera yeye akawa anawasa kinoma, na ile anashangaa tu, manake kazipiga kinoma zile kafara unaambiwa, na zile kafara machozi hazijatoa. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu tajiri ambaye anamiliki ile kafara ya bwana mdogo ambaye ni kama zezeta tu. Basi hudada wa kazi akawa anauliza yule bwana mdogo zezeta yuko wapi? Hudada wa kazi akawa anasema nilitekwa hapa ndani. Basi watu wakaja kumbeba yule bwana mdogo zezeta, sijui amempeleka wapi. Bosi, mi naomba nisamee, hapa ndani mjengoni nilitekwa na watu wakaja kumbeba yule mtoto wako ambaye ni kama zezeta. Basi dada wa kazi akawa anaomba msamaha kinoma kwa bosi, lakini mara ghafla kumbe tayari kafara imeshapatikana na tayari kafara ikawa inarejeshwa hapa mjengoni kwa baba. Basi baba akawa anafurahia kinoma, hii kafara yake imerudi. Basi baba akawa anamwambia humdada wa kazi, nenda kaifanyie masaji hii kafara, halafu kaipe chochote kile ambacho hii kafara inataka. Basi hata ikitaka utamu hii kafara we ipe tu. Basi hii kafara ikawa inafurahia kinoma, inajua leo naenda kupata utamu kwa udada wa kazi, udada wa kazi leo naenda kupata utamu utamu utamu, hoya. Basi hao wanachama wawili wakawa wanafurahia kinoma, ile tayari wamesharejesha kafara yao. Basi baadaye huyu mwanachama mmoja akawa anamwaga mwenzie na anakamata gari anakuja kutoka hapa mjengoni. Basi masaa yakazidi kusonga mbele. Basi baadaye kuna hao wanachama wengine huku upande wa pili wanasema sasa hivi wanahitaji waongeze kafara nyingine nyingi kinoma ili waendelee kuwa matajiri. Basi hao wawili wakawa wanajadiliana kwamba kuna wale wadada wa mjini ambao wenyewe waga wanapenda pesa kinoma. Sasa cha kufanya, kamata ili fungu la pesa, halafu tunaenda kuwagawia gawia wasichana kibao, na baada ya kuwagawia hizi pesa, basi wote ambao wamebeba pesa zetu tunakuja kuwatoa kafara. Basi hao wazee wawili wakawa wanafurahia kinoma kwamba sasa hivi wanajifanya kama wanaenda kuwagea bure wasichana pesa, halafu kumbe wao wana mpango wa kutoa kafara. Basi kweli bana, leo kuna wasichana wa chuo kibao wamesikia hapa leo zinagawiwa pesa za bure. Basi kweli bana, basi wasichana wakawa wamejazana hapa ile wanafurahia tu, wanajua hii leo kuna mgao wa pesa za bure. Basi kweli bana, ile wakawa wanagawiwa pesa, halafu wanafurahia kinoma, huwezi kuamini. Basi hao wasichana wa chuo wenyewe wakawa wanafurahia kinoma, wanasema wa matajiri leo wanatugea pesa bure tu. Basi ile wakawa wanaondoka hapa mjengoni kwa matajiri, na ile kila mmoja anakuja kurejea nyumbani. Basi ile mara ghafla akiwa barabarani, wa kwanza huyu hapa tayari kashaanza kuchizika, hudada akaanza kujikuta anaanza kukata viuno, hudada akajikuta anaanza kuto kujielewa kabisa. Ha, hudada mara ghafla akajikuta kichaa kimeshampanda kichwani, dada akawa chizi mazima unaambiwa. Basi na hao wenzake nao tayari wakawa vichaa. Huyu mmoja akaja kujikuta anavua nguo, alafu dada ananikatia viuno tu. Oya oya, alafu pisi Fulani hivi la kwenda tu. Huyu dada ndio tayari kabisa kashakuwa chizi. Dada anafanya vituko dunia nzima amnaga, unaambiwa oya, hawa wote ambao wamepewa pesa za bure hii leo kinakuja kuwalamba wote ni kama vile machisi, halafu wanafanya michezo ya ajabu, unaambiwa hadi sio poa. Hawa wote basi tayari wameshatolewa kafara, wameshakuwa machisi, wanaendelea kufanya vituko hadi sio poa. Oya, unaambiwa ilikuwa ni hatari mwanawane. Basi huku upande wa pili ni kwa bibie Vera. Vera kaa anakuja anazungumza na hawa wazee. Vera basi akaa anawaambia hawa wazee, Vera naomba wakope pesa Vera ili akafanye mazishi ya baba, lakini hawa wazee wakawa wanagoma kabisa. Basi Vera akawa anawaelekeza hawa wazee kwamba babangu alishawishiwa na moja kati ya marafiki zake kwamba ajiunge na kikosi cha uchawi, halafu baadaye basi ili kundi likawa linamshawishi kinoma babangu anitoe kafara mimi. Basi baba yeye ananipenda kinoma, akawa anagoma kutoa kafara, na ili kundi baada ya kuona baba anagoma kunitoa kafara, basi kundi likaamua kumuua babangu, na baba yangu tayari kashapoteza maisha, na mimi sasa hivi sina hela kabisa kwa ajili ya kufanya mazishi. Basi binti akaa naomba wazee waje kumsupport kwenye mazishi, lakini hawa wazee wakawa wanagoma kabisa, ile hawataki. Basi baadaye binti akaa anakuja kuzungumza na hawa kina mama. Basi binti Vera akaa naomba hawa kina mama wakamsaidia kufanya mazishi, na basi binti Vera akawa anakopa pesa kwa hawa kina mama kwa ajili ya mazishi, na baadaye anasema atawarudishia. Basi hawa kina mama wakawa anasema ndio watakuja kumsupport bibi Vera ili Vera akafanye mazishi ya kumzika babake, lakini hawa wazee wakawa wanakuja akawa wanakataza kinoma hawa kina mama kwamba hawa kina mama wasiende kumzika baba yake na Vera, manake baba yake na Vera yeye alikuwa anajitia tajiri na alikuwa anawatenga hao wanakijiji sehemu, lakini bibi Vera basi akawa anawaomba kinoma waende wakamsapoti. Basi ile wakawa wanabishana tu. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata bibi Vera basi tayari kabisa leo anaenda kufanya mazishi ya baba, na bibi Vera basi amewakodi hawa wajuba, na wajuba wamebeba jeneza la baba. Basi ile wajuba wanacheza tu, basi kama kawaida yao wajuba ile wanasherehesha kwenye msiba, wanacheza tu na jeneza, na bibi Vera basi ndio vile anaenda kumzika baba. Basi bibi Vera yeye amefunga safari, ndio hiyo ni safari ya kwenda kumzika baba. Basi na lile kundi la chama cha kichawi huku upande wa pili, ili kundi la Egede, basi ili kundi likawa limepewa taarifa kwamba binti anahitaji kwenda kuzika mwili wa baba Johnson, na ili kundi kama huu mwili ukizika, basi ili kundi litakuwa limekosea masharti. Basi ili kundi la hawa wanachama wa kichawi likaa limekamata bonge moja la msafara wa magari kama yote unaambiwa, basi na huu msafara kwa ajili ya kwenda kumzuia bibi Vera asije kwenda kumzika huu mzee Johnson. Basi bibi Vera yeye yuko na wajuba ile anaenda zake kwenda kumzika baba. Mara ghafla hili kundi la kichawi linakuja kumzuia hapa mbele. Oya, hili kundi la kichawi linatisha, unaambiwa hadi sio kawaida. Basi hao wanachama wa hili kundi la kichawi ile akawa wanatoka kwenye gari ile tayari kabisa wanakuja kumzuia huyu binti Vera asije akaenda kumzika babake. Basi binti Vera akaa anashangaa tu hawa ni wakina nani. Mara ghafla ile kundi linasema limekuja kumzuia huyu binti Vera asije akajaribu kwenda kumzika baba yake, manake kufanya hivyo ili kundi litakuwa limevunja masharti. Basi binti Vera ile akaa anagoma kwamba hapana, lazima amzike baba. Mara ghafla ili kundi ni wachawi unaambiwa. Basi unaambiwa wanachama wa ili kundi sio poa. Mara ghafla basi ili kundi la kichawi likapiga radi moja hivi mchana kweupe. Mara ghafla huwezi kuamini, majira ya saa 7 za mchana, mara ghafla kukawa usiku mzito wa manane, na ili kundi basi baada ya kugeuza mchana kuwa usiku, ili kundi linakuja kuwapiga uchawi watu wote hapa wakazima. Na baada ya kuzima, basi ili kundi linakuja kubeba mwili wa baba yake na Vera, linakuja kubeba mwili wa mzee Johnson, halafu ili kundi linaondoka na umwili. Basi na baada ili kundi kuondoka na mwili, basi linakuja kurejesha muda kama kawaida, mchana unakuwa mchana kama kawaida. Na bibi Vera mara ghafla bibi Vera anakuja kushtuka haoni. Bibi Vera tayari ameshakuwa kipofu. Watu wote ambao walikuwa kwenye huu msiba walikimbia, unaambiwa. Oya, basi unaambiwa mama siku hiyo walikimbia kinoma mpaka visigino vya miguu vinagusa kichogo. Oya, wamama walitoka nduki nduki hadi sio poa. Basi na bibi Vera, huwezi kuamini, bibi Vera kashapigwa uchawi na wale wachawi, na bibi Vera sasa hivi ameshakuwa kipofu haoni kabisa. Basi pana huyu afisa wa polisi ambaye ni mchumba wake na Vera, basi akaa anambeba Vera na kwenda kumpeleka mpaka kwa huyu mganga wa kienyeji ambaye alimwambia bibi Vera basi azipige zile kafara mpaka zitoe machozi na baadaye bibi ndio amzike baba. Basi afisa wa polisi akaa anakuja kumwambia mganga kwamba tayari huyu bibi Vera ameshakuwa kipofu baada ya bibi Vera kuwa anataka ajaribu kufanya mazishi ya baba. Basi wakaa anaomba huyu mganga awasaidie, lakini huyu mganga akaa anasema nikimsaidia bibi Vera akiwa anaona basi bibi Vera atakufa, mimi sina cha kumsaidia, yani nikimsaidia tu bibi Vera awe anaona basi bibi Vera atakufa. Basi da, huyu afisa wa polisi akawa anawasa kinoma na ile akawa anaondoka tu kwa huyu mganga wa kienyeji akiwa na Vera. Basi ile afisa wa polisi amekamata gari ile tayari kabisa kurejea nyumbani kumpeleka bibi Vera. Mara ghafla wanapita hapa na gari, wanashangaa kuna huyu mtoto kalala barabarani. Basi afisa wa polisi akawa anashangaa, unani tena, unani tena mtoto kalala barabarani. Basi huyu mtoto Akawa ananyanyuka, akawa anasema nilimwambia Bibi Vera asiende kufanya mazishi. Bibi Vera akifanya mazishi tu hiki ndicho ambacho kitamkuta. Nilimkanya Bibi Vera kusikia. Basi huyu binti ni kama binti fulani hivi ambaye alitolewaga kafara, lakini huyu binti ni mtu mzuri. Basi huyu afisa wa polisi akawa anazungumza na huyu binti, na binti akawa anamwelekeza huyu afisa wa polisi kwamba dawa ya kumsaidia Bibi Vera aone, huyu afisa wa polisi arejee nyumbani na Vera, na baada ya kufika nyumbani basi akamate maji achanganye na chumvi, alafu baada ya kuchanganya na chumvi na mpakaze ya maji yenye chumvi hudada Vera kwa takriban nusu saa nzima, na baada ya kufanya hivyo basi hudada Vera atakuwa anaona. Asipofanya hivyo hudada Vera atakuwa kiziwi kabisa na atakuwa kipofu na atakuwa haoni. Basi huyu binti mtoto mara ghafla ile akawa anatoweka tu da. Basi huyu afisa wa polisi rafiki yake na Vera ile akawa anashangaa tu, unaambiwa. Basi kweli huyu afisa wa polisi baada ya kurejea nyumbani akawa anakamata maji yenye chumvi na akawa anampakaza udada Vera usoni kwa takriban kama nusu saa nzima, lakini bibi Vera bado haoni, unaambiwa. Basi baadaye bibi Vera ile akawa analala tu. Basi baada ya bibi Vera kulala, mara ghafla bibi Vera akawa anashtuka yupo kwenye ile kundi la wanachama wa kichawi. Basi bibi Vera ile akawa anashangaa tu, niko hapa kufanya nini? Mara ghafla akawa anashangaa huyu mwanachama wa kichawi anamwambia bibi Vera, we tayari umeshajiunga na sisi. Ha, alafu akawa anashangaa tena bibi mwingine ambaye yupo kama Vera, naye pia ni mwanachama wa ile kundi na kavaa nguo za hao wanachama. Basi bibi Vera akawa anajishangaa kama vile wako wawili, mmoja akajiunga na ile chama la kichawi na mmoja hajajiunga. Basi bibi Vera ni kama akawa anapambana na nafsi yake mwenyewe, anaitupia moto vibaya mara ghafla. Basi bibi Vera hapa ambapo kalala nyumbani ili akawa anashtuka tu, na baada ya kushtuka kutokea usingizini, basi bibi Vera akaja kujikuta anaona. Kumbe kweli baada ya kupakwa yale maji yenye chumvi kwa takribani kama nusu saa nzima, basi sasa hivi bibi Vera huwezi kuamini anaona. Basi bibi Vera kana kamata simu, anampigia ule afande mpenzi wake, anamwambia huwezi kuamini sasa hivi naona. Basi bibi Vera akawa anaona mbona kama hapa ndani amewaona wale wachawi. Basi bibi Vera fasta fasta kana kamata bunduki, anasema sasa kile chama cha kichawi kitaona mpaka nikakamate mwili wa babangu nirejeshe ule mwili wa baba niuzike, manake kile chama cha kichawi tayari kimeshabeba mwili wa babangu. Basi bibi Vera kana kamata bunduki afu anakuja kutoka na gari hapa ndani, mlinzi anashangaa tu kwamba bibi Vera vipi, huyu bibi kakamata bunduki alafu katoka nduki nduki na gari, anakwenda ubibie salama kweli? Basi udada Vera safari yake ikani kutaka kwenda kwa wale wanachama na kwenda kuwamaliza wote. Mara ghafla basi akiwa kwenye gari huyu mtoto binti akawa anajitokeza tena, na huyu mtoto binti basi akawa anamwambia Vera, embu acha kwenda huko ambako unaenda, najua we ni jasiri na najua we hauna uoga, lakini kile chama kina nguvu zaidi yako. Kile chama binti Vera ukiwezi. Vera sasa hivi we tulia tu, hauna nguvu za kwenda kukizuia hiki chama. Basi Vera yeye akawa ana hasira kinoma, anasema lazima niende, lakini huyu mtoto akawa anamwambia Vera, hii miemko yako itakutesa, wewe jitie una miemko afu nenda kwa kile chama ujitie unakizingua, kile chama kitakupelekea moto, wewe jitie chizi uende, ndio utajua kwamba kile chama kimevurugwa. Basi na huyu binti Vera akawa anasema mi lazima naenda kuwazuia wewe mtoto, sikuogope wala cha nini, afu kwanza unajitia utaki kupisha hapa barabarani, naenda nawasha gari na kugonga na kupitia kuna deki zako, we ngoja. Basi Vera akawa anaingia kwenye gari, mara ghafla mtoto katoweka tu. Ha, bibi Vera basi ile akawa anaogopa tu, lakini bibi Vera akaona hapana, lazima niende kwa wale wanachama wa kichawi ili nikabebe mwili wa babangu niuzike. Basi bibi Vera ile akawa anakamata gari tayari kabisa anakuja kwa wanachama wa kichawi, na kumbe hao wanachama wa kichawi wenyewe wana kioo chao hapa ndani. Hiki kioo kinaonesha kila kitu ambacho bibi Vera anafanya. Basi hao wanachama wameshagundua kwamba bibi Vera anahitaji kuja hapa akamate mwili wa babake aende kuhusika. Basi hao wanachama wenyewe wameshausoma mchezo mzima, wakawa wanasema ngoja bibi Vera ajichanganye aje. Basi kweli mara ghafla hapa mjengoni kwa wanachama geti likali linagongwa. Basi walinzi wakawa wanashangaa tu huyu ni nani, lakini hao wanachama wa kichawi wakawa wanamwambia walinzi wafungue geti, manake geti linagongwa kwa vurugu kama zote. Unaambiwa oya, geti linagongwa kwa vurugu kinoma, geti linapigwa chuma, yani kama vile Oktoba 29 ndani ya Bongo Tanzania, hapa nje zinalia chuma tu. Basi hao walinzi wakawa wanaambiwa na hao wanachama wa kichawi wafungue geti. Basi baada ya geti kufunguliwa, akawa anaingia hudada Vera. Vera kavurugwa kinoma, amekamata bastola. Basi akawa anakuja kwa huyu mwanachama wa kichawi anasema nataka mwili wa babangu niende kuuzika. Basi mwanachama wa kichawi akawa anashangaa tu kwamba binti mmoja, mtoto mdogo kabisa, kitoto cha 2000 unasemaje? Lakini bibi Vera akawa anasema mimi sijui, mimi ninachotaka ni mwili wa babangu niende kuuzika. Basi bibi Vera ile akawa anakoki chuma na anampiga huyu mwanachama mzee.
Mara ghafla huyu mwanachama huwezi kuamini bunduki kaikwepa tu kimiujiza, na huyu mwanachama basi akakamata moja kati ya kombola moja la kichawi kampiga Bibi Vera. Bibi Vera chali ya geto unaambiwa. Basi Bibi Vera ile akaa anadondoka na Bibi Vera akaa anakamatwa nao wanachama wa kichawi, anakuja kuletwa huku ndani. Basi baadaye Bibi Vera akaa anakuja kuletwa huku kwenye chama ili Bibi Vera naye pia atolewe kafara. Lakini huyu mkubwa wa kichama akaa anasema hapana, huyu binti Vera, huyu binti tumegundua ya kwamba ana nguvu na huyu binti hana uoga, huyu binti ni jasiri. Sasa huyu binti anafaa awepo kwenye hili kundi letu, huyu binti hatutakiwi kumuua. Basi hao wanachama wakiwa wamekamata upanga wanataka kumuua, wanasema hapana, huyu binti atawafaa kwenye hiki chama chao, manake huyu binti ni jasiri kinoma. Basi baadaye binti akawa anaachiwa na binti akawa anajikuta tu yuko hapa nyumbani kwake. Basi huyu mpenzi wake afande akawa anakuja anamwambia binti Vera aache kufuatilia tena mazishi ya baba, manake binti Vera anajiingiza kwenye hatari kinoma. Kile chama cha kichawi hata mkuu wa polisi nchi nzima. Basi huyu mkuu wa polisi naye pia yupo kwenye kile chama cha kichawi, ndio maana kuzuia kile chama inakuwa ngumu. Lakini huyu binti Vera akaa anasema hapana, nitaenda kuongea na mkuu wangu wa polisi mpaka wanipe mwili wa babangu ili mimi niende kuuzika. Basi kweli bwana binti Vera akaa anafunga safari mpaka kwa huyu polisi ambaye ni bosi wake na huyu binti. Basi binti Vera akaa anakuja kwa huyu mkuu wa polisi kwamba yeye anachotaka wale wanachama basi wamwachie mwili wa baba yake na Vera ili na Vera aende kumzika baba. Lakini huyu mkuu wa jeshi la polisi akaa anasema hiki kitu ambacho anahitaji kufanya binti hakiwezekani hata iwaje. Na huyu mkuu wa jeshi la polisi akaa anasema kwanza nimepewa maagizo, lazima binti na wewe kwa sababu ni jasiri kinoma, binti kuna hii mikataba lazima usaini na wewe binti uwe mwanachama wa kile chama cha kichawi. Na basi huyu mkuu wa polisi naye pia kavaa zile nguo za wanachama wa kichawi, manake huyu mkuu wa polisi naye pia ni mwanachama. Akana mwachia huu mkoba huyu binti Vera kwamba kwenye huu mkoba kuna mikataba ambayo binti Vera lazima akubali kusaini kujiunga na kile chama, na baada ya kusaini hii mikataba basi binti umndani pia atakuta kuna vazi la chama. Basi binti Vera akawa anagoma hataki kabisa, na huyu mkuu wa polisi akawa anaondoka tu. Basi na binti Vera naye pia akawa anaondoka tu, hataki kabisa kusaini hii mikataba, akawa anaacha ile begi. Basi binti Vera anakuja kurejea nyumbani, anashangaa lile begi ambalo kaliacha kule, anashangaa ile begi ili hapa ili nyumbani, hata ajui ile begi limefikaje nyumbani kwake binti wakati aliliacha kule kwa mkuu wa polisi. Mara ghafla akawa anatokezewa na huyu mwanachama wa kichawi, na huyu mwanachama wa kichawi akawa anamwambia binti, binti lazima usaini hiyo mikataba na binti lazima ukubali kuwa kwenye chama chetu, manake binti wewe ni jasiri na wewe binti hauna uoga. Basi binti akawa anagoma kwamba hawezi kusaini na ili begi anaenda kulichoma moto. Basi binti Vera yeye kavurugwa kinoma, akawa anakamata ile begi, anakuja hapa nje, anahitaji kabisa kulichoma moto ile begi, hataki kabisa kujiunga na hiki chama na hataki kabisa kusaini hii mikataba. Mara ghafla basi akawa anakamata mafuta anamwagia ili anahitaji kuwasha moto ile begi. Basi akawa anashangaa haya mafuta yamegeuka kuwa maji na ile anawasha moto hauwaki. Basi binti ile akawa anashangaa tu, anasema ngoja nikabebe gesi ndani. Mlinzi, hebu endelea kutazama ile begi, ngoja nikabebe gesi ndani nichome na gesi. Basi mlinzi anatazama ile begi, mara ghafla ile begi la mikataba likaa linatoweka tu, na huyu binti Vera anakuja kutoka mara ya pili, ile begi alipo. Basi binti Vera akawa anashangaa hiki chama mbona noma hivi. Basi majira ya usiku akawa yanaingia, huyu binti Vera amelala huku kwa hiki chama cha kichawi. Basi leo usiku akawa anafanya mkutano kwamba lazima tumsainishe huyu binti Vera bila kutaka ajiunge kwenye hiki chama, na binti Vera avae hili vazi. Basi Vera akiwa amelala hapa chumbani, binti Vera anakuja kuzinduka kavaa hili vazi la kichawi, hata aliyomvalisha ajui ni nani. Mara ghafla basi huyu binti mzuri ambaye alitolewa kafara akawa anamwambia Vera, Vera, hawa wachawi wanapambana kila namna ujiunge na wao, kwa sababu wameshagundua wewe ni jasiri na una nguvu kinoma. Kama ukiwa na wao basi kundi lao litakuwa lina nguvu sana. Sasa wacha nikwambie Vera, kamata chumvi, njoo na ile vazi hapa nje, twende tukachome, nikakufundisha namna ya kuchoma ile vazi. Basi huyu mtoto akawa anamwambia binti Vera aweke ile vazi katikati, alafu azungushie chumvi sehemu yote na achome moto ile vazi. Basi kweli udada Vera kwa kufuata mbinu za huyu mtoto huwezi kuamini, Vera akawa anafanikisha kuchoma ile vazi. Basi Vera akawa anashangaa kinoma kwamba huyu mtoto mbona ana uwezo namna hii, huu uwezo kapata wapi? Basi huyu mtoto akawa anamwambia bibi Vera kwamba mimi mwenyewe baba yangu alikuwa mwanachama, baba yangu alimtoa kafara kakangu, na baada ya kumtoa kafara kaka, basi akaambiwa nitoe na mimi kafara pia. Basi babangu alikuwa ananipenda kinoma, alikuwa hataki kutoa kafara, na baadaye wakamuua baba yangu. Basi mimi nikawa napambana kinoma kubeba mwili wa baba nizike, na mimi pia akanigeuza kuwa kafara, na ndio maana nikawa hivi. Lakini mimi sio kafara ambayo kile chama kinaweza kunitumikisha, na ndio maana bibi Vera nimekusaidia pia, kwa sababu bibi Vera mimi mwenyewe nilikuwa kama Wewe tu nilikuwa napambana ili nibebe mwili wa babangu niende kuhusika. Basi huyu mtoto akaa anamwambia Bibi Vera kwamba kukikwepa hiki chama sasa hivi Bibi Vera huwezi. Cha kufanya inatakiwa uondoke na uende nje ya nchi. Hiki chama ndio kitashindwa kukupata Bibi Vera, lakini la sivyo hiki chama kitapambana kinoma kuhakikisha Bibi Vera unaendelea kuwepo kwenye hiki chama chao. Basi Bibi Vera hakikisha unaondoka na unaelekea nje ya nchi ili Bibi Vera uwe salama. Manake hiki chama hauwezi kukifunga na wala hauwezi kukipeleka polisi na wala hauwezi kukipeleka mahakamani. Hiki chama kina nguvu hadi sio poa. Mpaka basi ya viongozi wa serikali nao pia wapo kwenye hiki chama, na ndio maana hiki chama cha kichawi kina nguvu kinoma. Basi na hao wanachama wa kichawi wenyewe wakawa wanamtaka kinoma Bibi Vera, na wameshasikia kwamba anahitaji kwenda nje ya nchi. Wakati hao wanachama wa kichawi wanamtaka kinoma Bibi Vera, basi wakawa wanasema tumtengenezee msara. Basi Bibi Vera mara ghafla ile akiwa anajiandaa ile tayari kabisa kuelekea nje ya nchi hapa mjengoni, mara ghafla basi Bibi Vera anakuja kuambiwa yupo chini ya ulinzi na moja kati ya jeshi la kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Hili jeshi limesema limeshuhudia huyu binti Vera kwenye akaunti yake kaingiziwa takriban dola milioni 100, na hizi pesa binti inaonekana kauza madawa ya kulevya, na ndio maana binti ameingiziwa hizi pesa kwenye akaunti yake. Basi binti akawa anasema mimi sijui na mimi sijaingiziwa hizi pesa. Mara ghafla binti anakuja kuangalia kwenye akaunti yake, kweli kaingiziwa dola milioni 100. Basi ili jeshi la kuzuia madawa ya kulevya likali linasema binti anajihusisha na madawa ya kulevya na ndiyo biashara ambayo Vera anahitaji kwenda kufanya nje ya nchi. Basi jeshi likali linamzuia Bibi Vera hakuna kutoka, na Bibi Vera basi akaja kujikuta ananyang'anywa passport. Basi Bibi Vera ile akaa anashangaa tu, mbona hii kesi nimebambikiwa mimi hata sijui. Mimi nimeuza madawa ya kulevya tangu lini? Halafu kwenye akaunti yangu kumekutwa kuna dola milioni 100. Nani katuma? Basi kumbe ni ile kundi la kichawi limembambikizia kesi udada Vera ili Vera asiondoke nchini. Basi kundi la kichawi lenyewe likali linafurahia kinoma kwamba Bibi Vera atakuwa hana jeuri kwetu, tutaendelea kumtengenezea misara mpaka binti ataondoka hapa nchini. Basi binti Vera tayari ameshakamatwa, yuko chini ya ulinzi. Binti Vera anasema mimi hata sijui. Basi na ile jeshi la kuzuia madawa ya kulevya likali limesema binti, tumeona umeingiziwa dola milioni 100, halafu ulikuwa una passport unahitaji kwenda nje. Binti, tumegundua unauza madawa ya kulevya na ushahidi tunao. Kama sisi waongo, basi binti tuambie hizi pesa umetoa wapi ambazo zimeingizwa kwenye akaunti yako. Basi binti Vera huwezi kuamini yuko chini ya ulinzi, na binti Vera yuko chini ya usimamizi wa polisi sasa hivi, hakuna kutoka hapa nchini. Basi na huko upande wa pili kwenye ile kundi la kichawi, kundi lenyewe likali linafurahia kinoma kwamba Bibi Vera sasa hivi Bibi Vera hana ujanja. Bibi Vera tumeshamwekea vizuizi tayari. Bibi Vera hakuna kutoka hapa nchini. Bibi Vera mpaka ajiunge na hiki chama awe mwanachama mwenzetu, manake Bibi Vera tumegundua ana nguvu kinoma, na Bibi Vera hakuna kabisa kumzika baba yake. Bibi Vera hawezi kutuzidi sisi ujanja. Basi hiki chama cha kichawi kikaa kinafurahia kinoma kwamba kimeshamzuia Bibi Vera hakuna kutoka hapa nchini. Na Bibi Vera huwezi kuamini kashazuiwa, hata ajui sijui atajiondoaje kwenye huu msara. Mara ghafla basi tunaambiwa tuitazame hatua nzuri ya tatu. Hatua nzuri ya pili inaishia hapa. Cha kufanya we subscribe halafu share kwa marafiki. Hatua yake nzuri ya tatu inakuja hivi karibuni tu, na dondosha komenti yako pia, niambia umeonaje huu mzigo wa filamu. Ni filamu unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Dondosha komenti yako hapo chini niambie pia, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kifutwe kabisa duniani? Eti unatamani ni kitu gani ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani? Mi kama Baraka bana, come on. Mi naweza kusema kuhonga bana, kungefutwa kabisa, kusiwepo. Ingekuwa unyama mingi sana, yani tungekuwa tunapeana bure tu. Si wenyewe tumepewa bure, afu tungekuwa na sisi tunapeana bure tu. Ingekuwa unyama ujue. Mi binafsi bana natamani kitu ambacho kingefutwa kabisa duniani basi ni kuhonga. Wewe niambie hapo chini kwenye comment ni nini ambacho ungetamani kisiwepo kabisa duniani, kifutwe kabisa. Dondosha komenti yako, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti, vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.